Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina ni Bi Miraj Abdillahi, seneta maalum kutoka chama tawala cha UDA, na sasa hii tuko katika serikali ya mapana na marefu. Rais wangu William Samoei Ruto, naibu wako Kithure Kindiki, aliyekuwa party leader wangu wa UDF Musalia Mudavadi, spika wetu Moses Masika Wetangula na spika wangu Amason Jeffah Kingi, nikizingatia itifaki zote bila kusahau kanisa tukufu. Nimetangulia kusema majina yangu. Rais, kila aliyezungumza hapa amesimama akakuomba jambo. Mimi nimesimama hapa kukuombea Mwenyezi Mungu, wewe na serikali yetu sote, kwa sababu ile barabara ambayo umeishika, watu wengine wengi hawaipendi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unatutafutia makaazi mazuri kupitia mradi wako wa housing, umetafutia ndugu zetu ajira katika mradi huo. Na ningeomba kuambia taifa la Kenya, sio dhumuni la Rais William Samoei Ruto kutenga jamii fulani, na hiyo imedhihirika kwa sababu amemteua Kithure Kindiki kama naibu wake. Na mimi nina imani Rais, huu urais ambao tunauona hapa mbele wa wewe na Kithure Kindiki, wale wachache ambao wanajaribu kusongeza magumzo la taifa la Kenya kwenda katika njia ya ukabila, na kuomba Rais, you have a legacy to keep, na hauna opponent katika ule uchaguzi unaokuja. Ni wewe na track record yako, na sisi majemedari wako hapa mashinani tumekubali kushikana na wenzetu wa ODM pale Mombasa, na namshukuru gavana wangu, anajaribu kadri ya uwezo wake kutukumbatia na kutukaribisha. Na mimi nasema Rais, hata ikiwezekana tuache kusimama ili tupate tena awamu ya pili. Sisi tuko tayari kuwaunga na tuhakikishe kwamba ahadi tulizowapa wa pwani haswa za mashamba, umetuwekea bilioni 1.5, na kwa heshima haukuchagua kile kiwanja unaenda kununua, bali umetuita kama viongozi na ukatuachia jukumu hilo. Hivyo basi, naomba spika wetu aweze kumaliza mazishi ili arudi akukabidhi vile viwanja ambavyo tumechagua, ili wapwani waache kulia masuala ya uskwota. Bila kusahau Rais, hii masuala ya CBC Rais, na kuomba kama mzazi, wazazi wanaitishwa kuenda na madesk kwa mashule hawa wa GSS. Naomba kupitia wizara Rais, umetujengea madarasa kila shule, tunaomba ikiwezekana tupate madawati, wazazi watapata afueni wa taifa lote la Kenya, sio pwani peke yake. Asanteni sana.